Moja ya viongozi maraisi wadogo waliowahi kutokea barani Afrika ni Ibrahim Traore ambaye ameweza kuchukua nchi ya Burkina Faso kwa mapinduzi ya kijeshi. Huyu jamaa watu wengi wanajiuliza imekuwaje, amefanya fanyaje? Lakini ndio hivyo, huyu ndo rais. Lakini pia nakupa mbinu tano ambazo anazitumia katika ulinzi wake ambao ni ngumu sana kujua jinsi anavyoweza kujilinda, anavyoweza kuwachanganya hawa watu ambao anamuinda, kwa sababu huyu jamaa anawindwa na manyang'ao wa kutosha, anawindwa na mataifa magharibi, afumuliwe alipo afe, alafu wao waendelee kunemeka, kwa sababu kawazibia mianya yote ambayo walikuwa wanajiingizia fedha kutoka huko. Sasa issue ndo iko hivyo mtazamaji. Nikujulishe kitu kingine hapa ni kwamba huyu Ibrahim Traore kwanza ni rais wa huko Burkina Faso ambaye mpaka sasa hivi ana miaka 36, anaendelea kuitumikia taifa la Burkina Faso kwa kibabe, lakini jinsi anavyoweza kuleta maendeleo katika nchi yake huwezi amini, na anafanya vitu vizuri sana, na ni vitu ambavyo wananchi wenyewe ndio wanaofurahia na kushangilia kwa kila ambacho anakifanya. Kwa hivyo ndugu yangu, hebu sikiliza hizi pointi ambazo zimeandaliwa hapa, jinsi anavyoweza kujilinda na kuweza kuwatungua hawa jamaa na kuwafanya washindwe kumuelewa kwa mbinu ambazo anakuwa anazitumia. Mbinu ya kwanza ya ulinzi ambayo anaitumia huyu mheshimiwa, huyu kijana mdogo ambaye ndo rais wa Burkina Faso ya kwanza, analindwa na wanajeshi pekee. Ujue kwamba wanajeshi pekee ndio wanaomlinda na si watu wengine ambao wamevaa kiraia tu kwa mtaani. Kwa hiyo huyu jamaa ndo hicho ambacho kinamsaidia. Kitu cha kwanza unachopaswa kukifahamu ni kwamba tofauti na marais wengine ambao ulinzi wa rais unahusisha vikosi vya usalama, polisi na kadhalika, lakini kwake Kapteni Traore ni wanaume peke yake, yani majeda, wababe, mangude wapo hapo ndio wanaoweza kumlinda na kumpigania huyu rais wao na kumsimamia sehemu zote. Kuna mbinu moja ambayo nitakuelezea vizuri hapo chini ambayo itaweza kuielewa vizuri sana, kwa sababu hii mbinu pia ni ya kipekee mno. Na mbinu ya pili sasa, anatumia mbinu ya kuwachanganya, yani mbinu ya ulinzi ya kuwachanganya watu. Umenielewa vizuri? Huyu Traore mara zote huvaa sare zinazofanania na walinzi wake. Wanafanania mavazi, kimo, rangi, maski na glove ambazo alikuwa anazivaa kichwani, ambazo ni helmet, lakini pia hata mkononi wanakuwa wanafanana. Kwa kujua kwamba yupi ni yupi ni ngumu sana. Haijaishia hapo. Anachukua kimo, yani anachukua umri kuanzia 30 mpaka 36. Yani wewe uendelee kuvuruga kwamba anampiga yupi, kwa sababu ni ngumu sana kutambua yupi ni yupi. Sasa hii mbinu ni ngumu sana. Unaambiwa hivi, tazama picha hizi jinsi unavyoweza kuzitazama hapa mtazamaji. Ni hivi, huyu Ibrahim atavaa combat ya udongo, basi na wanajeshi wake watavaa ya udongo hivyo hivyo, au walinzi wake watavaa ya hivyo hivyo ya udongo. Akivaa chuichui, walinzi watatinga chuichui kama kawaida. Akivaa ya rangi ya maziwa, ujue kabisa na mwenyewe atavaa hivyo hivyo, yani walinzi wake watavaa hivyo hivyo ya maziwa. Na hii mbinu ni ngumu sana kwa sababu wengi inakuwa inawavuruga. Sasa na hata vile vile akipiga maruni, basi na wenyewe wote watapiga maruni. Yani chochote ambacho atakivaa wanakuwa wanafanania na huyu jamaa. Kwa hiyo hata ukienda kwenye tukio ukitaka kumshambulia, unakuwa na kazi ngumu sana kujua yupi ni yupi. Labda ni pale tu atakapokuwa amekaa kwenye kiti, na pengine utashangaa amekaa kwenye kiti, kumbe sio yeye ambaye ndo unamtegemea kwamba utajua ni rais, kumbe sio yeye, amekaa mtu mwingine hapo, alafu yeye kasimama anaendelea kufanya mambo yake kimya kimya. Nyinyi mnahangaika kumrenga huyu, kumbe wala hata sio yeye. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya pili. Tazama mbinu ya tatu ambayo silaha hazifichwi, ziko hadharani. Umeona? Yaani yeye ameshika mkononi, na wakati mwingine hata yeye mwenyewe anaweza akajichanganya na akashika hiyo silaha na akaendelea na mambo yake mengine. Huyu ndo Ibrahim Traore. Sasa tofauti na viongozi wengine ambao walinzi wao huficha silaha wengine ndani ya suti, makoti na vitu vingine, lakini yeye silaha zake ziko mkononi, yani walinzi wake wamezishika mkononi. Lolote litakalotokea na wenyewe tayari wapo hapo hapo kwenye tukio, na ni ngumu sana kujua au ni rahisi sana kuelewa yupi anaweza kafanya maangamizi. Kwa hiyo wanafyatua na kuchomoa haraka na kuweza kuzichapa na hao watu wengine. Mtazamaji, huyo ndo rais Huyo ndo kiongozi wa Burkina Faso ambaye wanamkubali sana watu wa huko na hawataki kabisa waondoke. Wapo wanaomchukia ambao ndio wanaotaka matumbo yao yanemeke, lakini kwake huyu wamegonga mwamba kwa sababu yeye ni mwamba tayari, anawavuruga na anawakomesha. Mtazamaji, nikupeleke kwenye pointi ya 4 ambayo ni ballistic bullet proof briefcase. Sasa hizi briefcase mtazamaji ukahisi kama labda ni kitu kidogo kidogo dogo fulani hivi, lakini hata kama ukaliona tumbo lake huyu jamaa au hata kama ulikuwa na nafasi ya kuliona tumbo lake, mwili wake ambao ni rahisi kupenya risasi, basi utakutana briefcases ambazo zimemzingira yeye. Yaani mbele kuna watu, nyuma kuna watu, pembezoni kuna briefcase. Ni ngumu sana kulenga, ni ngumu sana kupiga. Kwa hiyo hizi vesti, hizi bulletproof zote zinakuwa zinamlinda vizuri sana. Unaambia hiyo sio kama vimkoba vya kawaida au vibegi vya kawaida, hapana. Tazama hizi picha hapa, unaweza ukaelewa ni nini ambacho tunakizungumzia kwamba huyu jamaa ulinzi wake ni wa kipekee na ni wa kibabe sana, na anaelewa tekniki nyingi sana za kivita. Kwa hiyo hawa magadidu, sorry, ndio hivyo hivyo magadidu, wa vinyamkela vya kutokea huko magharibi vinateseka. Wafaransa wana haha, Marekani na haha, hawa Wataliano wanahema vibaya mno, Wajerumani. Lakini Putin ndiye anayechekelea na anafurahia kwamba sasa nafurahia taifa la Afrika au mataifa ya Afrika yanaendelea kujiimarisha kuondokana na utawala wa kizengedu, utawala wa kidugudu. Mtazamaji, unaweza ukaelewa nini ambacho kinazungumziwa hapa. Lakini namba 5 na ya mwisho kwa leo ni kwamba ulinzi wa zaidi ya wanajeshi 50 ni noma, sikwambie mtu. Wanajeshi zaidi ya 50 sio mchezo. Kwa hiyo ni wanajeshi wengi sana ambao hauwezi kutegemea na hauwezi kuelewa nini ambacho kinafanyika kwa hawa jamaa. Wanajeshi 50 wako barabarani na yeye, wamemzingira alipo yeye na wenyewe wapo. Hebu fikiria, rais wetu tu au marais wengine wanazingira na watu ambao ni wako tu sio wengi pale mbele, panaweza kawa 5, lakini huyu jamaa wanaweza kajichanganya marais hawa nani wanajeshi zaidi ya 50 yuko na wao, wao wako na rais wao. Ni ngumu sana kuelewa, ni ngumu sana kujichanganya na kumvuruga na kwamba kumshambulia huyu rais wao kwa sababu ya hizi mbinu ambazo anazijua. Nikukumbushe kwamba Burkina Faso ni nchi ambayo ina madini mengi na ina vitu malighafi nyingi sana ambazo mataifa mengi yanahangaika kuitawala hiyo Burkina Faso, kwa sababu ukiangalia Mfaransa sasa hivi anateseka, Emmanuel Macron anateseka sana kwa sababu utawala wake kwa sasa hivi haupo huko Burkina Faso. Kwa hiyo anahenya, anapepesuka, anaweweseka, anatia huruma. Ni kwa sababu tu huyu jamaa ameingia madarakani, hataki kuruhusu hawa jamaa waje kuchukua mali zao kirahisi, kwa sababu ambao walikuwepo walikuwa wanagawa mali zao, mali za Burkina Faso zilikuwa zinazagaa katika mataifa mengine kwenda kuwaneemesha, lakini wananchi wao wanakuwa maskini, maskini haswa. Hiki kitu amekikataa huyu mshua, na huyu jamaa hajakubaliana nacho, na ndio maana amejiongezea muda wa miaka 5 mingine mbele mpaka 2029 ataachia ngazi. Pengine ataingia kupiga kura na yeye kupigiwa kura kama atampigia kura au kuiachia nchi katika ulimwengu wa kidemokrasia. Tofauti na hapo, pengine akaendelea kukaa madarakani kama kawaida mpaka atakapona taifa lake limenyoka, ataweza kujiachia hapo madarakani. Mtazamaji, tuambie kwenye comment maoni yako nini juu ya huyu rais ambaye ni rais wa kwanza na ni mdogo kuliko marais wote Afrika. Tuambie kwenye comment. Bye bye.